Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2025, ni sawa na tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446. Hii inamaanisha kwamba siku ya leo ya Jumatano ni yaumu tarwiya kwa wale ndugu zetu waliokwenda kutekeleza ibada ya haji. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie wao, warudi katika miji yao wakiwa wamesamehewa madhambi yao, na sisi ambao hatujaenda Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza hii nguzo miongoni mwa nguzo za dini yetu ya Kiislamu. Tunachotaka kutanabahishana hapa katika mazungumzo yetu ya sasa hivi ni siku ya kesho Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 6 2025, ambayo sawa na itakuwa na siku ya tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446. Siku hii inaitwa Yaumu Arafa, kama ambavyo siku ya leo Jumatano katika sheria kwa wale wanaotekeleza ibada ya haji inazingatiwa ni Yaumu Tarwiyati, na siku ya kesho inaitwa Yaumu Arafata, na siku itakayofuatia baada ya siku ya Arafa inaitwa Yaumun Nahri. Hizi siku zimepangana, hazipanguki hivyo. Sasa hii siku ya Arafa ambayo ni siku ya kesho insha Allahu Taala, siku hii kuna sunna tumewekewa sisi ya kufunga. Ni sunna. Anayetaka kujikurubisha zaidi kwa Allah na kupata msamaha wa madhambi yake ni sunna kwake afunge siku hii ya Arafa, kwa sharti ikiwa yeye si katika wale mahujaji waliokwenda kutekeleza ibada ya haji. Yaani ni mimi na wewe tuko nje ya viwanja vya haji pale. Sasa mzozo wa watu huku katika miji yetu ni kuwa siku ya Arafa ni lini? Yaani katika maswali yanayochekesha katika safu za Waislamu, eti siku ya Arafa ni lini? Siku ya Arafa ni lini vipi? Na wakati siku ya Arafa tayari iko wazi kabisa katika sheria. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa, haji yote ni Arafa, yani kesho. Mtu akikosa kesho kusimama katika viwanja vya Arafa, hija yake arijojo, kama wasemavyo Waswahili. Yaani hija ni Arafa. Na hiyo Arafa ambayo ndiyo Mtume amesema alhajju Arafata, hija ni Arafa. Arafa hiyo ndiyo hiyo hiyo Mtume aliyosema siyamu yaumi Arafata, kufunga siku ya Arafa. Na dalili ya hayo ni kuwa maswahaba walipata shaka siku Mtume alipokuwa pale alhajju Arafa, na siku ile ndiyo siku Mtume kasema atakayefunga anasamehewa madhambi ya miaka miwili. Maswahaba walipofika na Mtume pale kuonesha kwamba siku ndo ile, walipata shaka Mtume mwenyewe kafunga au hakufunga. Wakampelekea maziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa, na watu vile vile wakanywa, wakajua kwamba Mtume hakufunga siku ile, kwa hiyo funga haihusiki na wale mahujaji wao wanatakiwa wale wapate nguvu ya kuweza kupambana na tukio lile. Sasa sisi tumekaa huku tunazozana siku ya Arafa ni lini, na kuna baadhi ya watu waje wawaambie watu kesho Alhamisi, kesho sio siku ya Arafa, kesho Arafa ni tusubiri tarehe 9 yetu ifike sisi, wakati wana uhakika kwamba hiyo tarehe 9 yao mahujaji tayari washaondoka katika viwanja vya Arafa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala siku ya kesho, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio atashuka katika wingu wa dunia. Inna Allaha Tabaraka wa Taala yanzilu ashiyata Arafa. Mtume asema Allah Tabaraka wa Taala hushuka. Vipi ashuka? Ajue mwenyewe. Ashuka Allah Tabaraka wa Taala jioni ya siku ya Arafa, jioni ya siku ya kesho ya Alhamisi, kuzungumza na malaika wake. Nyinyi malaika wale waja wangu mwawaona? Twawaona. Wamekuja wanataka nini? Wale wanataka msamaha wako. Basi haya nimewasamehe, basi haya nimewarehemu. Na rehema hizo na msamaha huo humpata kila mmoja insha Allahu Tabaraka wa Taala, Kwa wale watakaokuwa pembezoni ya miji hiyo, na wao vile vile wakafunga ile funga siku ile, ndiyo maana hupata lile lepelepe angalau la kusamehewa yale madhambi ya miaka miwili, kwa sababu siku ile Allah tabaraka wa taala husamehe sana na huacha watu sana huru na moto. Sasa kwenye hii kesi mara utatumiwa mavideo mengi na watu, Sheikh, sikiza huyu anasema hivi. Sikiza bwana, siku ya Arafa ni moja duniani. Achana na hii kauli, sijui kuna Arafa ya Nabii Ibrahim, sijui kuna Arafa ya Nabii Adamu, sijui Nabii, hizo Arafa zako ondoka nazo. Sasa tuzungumzie hizo, kama zipo 200 hizo hatuzungumzii hizo, tuzungumzia Arafa, alhajju Arafa ndio tuzungumzia hapa. Hija ni Arafa, na pale kwenye hija Arafa pale ndo tumetakiwa kufunga pale katika mwezi wa Dhulhijja. Hizo Arafa zako nyingine zote utajua nazo wewe, kaa nazo pembeni. Tuzungumzia hapa mahujaji wakiondoka kesho, wewe ukafunga kesho kutwa, baba huna kitu. Zunguka, ruka, nenda huku, nenda kule, huna kitu, kwa sababu ni inadi ya makusudi katika zama zetu. Huko nyuma watu walikuwa wakifanya mambo kielimu, wakijadiliana hivi, wakijitahidi na wale wakosea Mwenyezi Mungu anawasamehe, na waliopatia Mwenyezi Mungu anawapa ujira mara mbili. Katika zama hizi hakuna sababu hasa wewe hujui Arafa lini. Sasa hivi ukiinua simu ukiangalia hivi unaona watu wamesimama katika uwanja wa Arafa, na maulama walioko pale wengi wapo waliojitahidi wakakwambia kwenu huko hamna Arafa, Arafa ni hapa. Yani hakuna sababu wewe useme kwamba mimi nimekosa kufunga siku ya Arafa kwa sababu tu kuna mtu katika mtaa wa kwenu kakwambia wewe Arafa yetu kesho, ile Arafa yao nani na nani, Arafa yenu, Arafa yenu wewe nani na nani. Sasa asema hivi mashekhe hawa,
أحسن الله إليكم. يقول السائل: هل يصام يوم عرفة حسب الرؤية في البلد أو الرؤية في مكة؟
nadhani swali liko wazi kwa wale wanaofahamu lugha ya Kiarabu. Kwa wale wasiofahamu kama mimi, anaulizwa shekhe, funga ya siku ya Arafa tufunge kwa mujibu wa takwimu tulizonazo katika miji yetu au kwa mujibu wa takwimu za kuandama mwezi kwa mujibu wa Saudi Arabia ilivyo? Funga ya siku ya Arafa utafunga vipi?
عرفة في مكة فقط.
Arafa iko Makka peke yake. Yani wewe Mtanzania kama mimi, yani wewe Mkenya kama mimi, yani wewe Mburundi, yani wewe unajidanganya una Arafa kwenu, wewe na nani? Hebu jitathminini, jiulizeni. Arafa Nabii Adam, wewe hizo Arafa zote hizo weka pembeni. Sasa hivi tujadili Arafa ngine. Tujadili Alhajju Arafa. Sasa hivi watu wako haji pale. Tuitafuta Arafa nini? Sheikh asema Arafa moja tu duniani.
ما في عرفة في نيجيريا وعرفة في السنغال وعرفة في،
Hakuna Arafa Nigeria, wala hakuna Arafa Senegal, wala hakuna Arafa, hakuna kokote. Arafa ni moja tu.
ففي الحج كله المسلمون تبع لما في هذه البلاد.
Katika hii masala ya mwezi huu wa Dhulhijja, katika ibada hili, tukio zima la haji, Waislamu wote duniani watafuata nyenendo, taratibu zinazoendelea hapa. Wewe kaa kwenu huko na tarehe zenu, sema utakavyo wewe na tarehe zako, utafuata hapa, tukio linaenda hapa. Lini yaumu tarwiya? Siku fulani. Lini yaumu Arafa? Siku fulani. Lini yaumu nahri? Siku fulani. Hata kama kwenu ni tarehe 3, tarehe 2, tarehe 1, huko kwenu mtajua na wenyewe, lakini hili tukio wewe utaangalia hapa.
فيوم عرفة هو اليوم الذي يعلن في هذا البلد.
Siku ya Arafa ni siku moja ambayo itatangazwa Saudi Arabia kwamba siku ya Arafa ni tarehe ngapi? Siku ya Arafa ni na mwaka huu hivi tunavyozungumza ni kesho Alhamisi, ndiyo tangazo liko wazi kabisa, ndiyo mahujaji watasimama katika viwanja vya Arafa. Usije ukaniambia mimi nilipata taarifa, taarifa mimi naitoa leo tarehe 4, kesho tarehe 5 ndiyo siku ya Arafa. Ipate vizuri taarifa hiyo.
فما هو يوم عرفة؟ يوم عرفة هو الذي يقف فيه المسلمون في عرفة
Bas, hakuna hivyo la vile. Siku ya Arafa ni siku ambayo Waislamu watasimama katika viwanja vya Arafa. Hakuna hivyo wala vile. Tusibabaishane bwana. Sio Nabii Adam alikutana na mke wake Hawa ikaitwa Arafa. Hiyo hiyo peleka huko, haihusiki hapa na sheria. Sisi tuzungumzia sheria hapa. Sheria, siku ya Arafa ni siku mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa.
ويصام ذلك اليوم.
Na siku hiyo watakayosimama mahujaji ndio siku ambayo itafungwa. Tayib, ikiwa tumeelewana hapa, wacha tumsikilize na shekhe huyu Sheikh Saleh Al-Fauzani, halafu tuingie katika kipengele kimoja muhimu sana. Fauzani anasema
صوم يوم عرفة هل يتعلق برؤية الهلال في السعودية أو لكل بلاد رؤيته؟
Aulizwa Sheikh, funga siku ya Arafa ni masala tuangalie mwezi mwandamo Saudia au kila mtu angalie kivyake huko? Asemaje Sheikh?
هذا تابع للبلاد السعودية، لأنها هي التي تشرف على أعمال الحج
Sema hii jambo linafuatia Saudia kwa sababu Saudia ndio pekee yake yenye kusimamia masala haya yote ya haji. Matukio yanatokea pale. Wewe unasema una Arafa yako wewe na nani ndugu yangu? Mbona unajidanganya nafsi yako?
وتساعد الحجاج، فهو من اختصاصها.
Naam. Sheikh anasema hii ni katika ikhtisas, mambo yanayohusika na miji yale. Allah tabaraka wa taala amewapa watu wale, simamieni haya masala ya ibada hapa. Lazima macho ya watu wote Waislamu yaangalie pale. Si kwa sababu eti Saudia Waarabu, si kwa sababu Saudia wanatende nyingi, ni kwa sababu ile ibada haifanyiki pahala pengine. Labda utengeneze Alkaaba yako wewe Pemba, labda utengeneze Alkaaba yako wewe Wete, wapi huko Irani, utengeneza wewe. Halafu uone kama watu watakuja huko. Haji mtu huko kwa sababu ibada yatekelezwa pale. Na ile ibada imekusanya tukio la Arafa. Arafa mvachu kusimama Arafa kuisha. Hakuna hivi wala vile. Sasa hapa kuna shubha zinaletwa na baadhi ya watu kwamba oh, lau ingelikuwa watu hakuna siku ya Arafa ingekuwaje? Hebu tumsikilize huyu mzee wetu alafu tuweze kujibu hapa.
Ningepata jawabu kwa hawa ulamaa wetu wanaosisitiza kwamba lazima som yom Arafa watu wafunge kuambatana na uqufu bi Arafat. Haya, hapa kulitokea maradhi ya corona. Kulipotokea maradhi ya corona kukawa hakuna haji, nafikiri miaka miwili ilipita kukawa watu hakuna uqufu bi Arafat. Je, zile saumu zetu tulizokuwa tukizifunga tulikuwa tunamfungia nani? Na wale mahujaji, hakuna mahujaji kule Arafati siku ile kwa sababu ya corona,
Haya, hebu tumalize kumsikiza.
na watu walifunga kama kuwafungia au kuwasherehekea mahujaji, lakini ilikuwa hakuna mahujaji miaka miwili ya corona iliyopita. Nataka jawabu kwa maulama wetu hawa, hasa kina Bachu kule Zanzibar, wanaambie na mimi, je, watu walifunga siku ile au hawakufunga kwa sababu ilikuwa hakuna wukufu bi Arafat? Shukran wa salamu alaikum.
Haya, huyu mzee wetu anauliza maswali yake hayo. Sasa hizi shubha hizi eti ndio za kuchanganya changanya watu. Sijui hija imefaradhishwa lini, sijui nini, mbona mnaenda huko? Watu wanasimama Arafa kesho. We hujui kama watu wasimama Arafa kesho? Najua. Kwa hiyo wasubiri nini? Arafa yangu wewe Arafa yako na nani? Wacha kuzunguka zunguka kubabaisha Waislamu ya akhi. Huyo aeleza maelezo hapa kwamba oh, masala haya ya Arafa ilikuwa siku za corona hakuna Arafa, sijui watu walifunga. Wewe kakwambia nani kama siku za corona ilikuwa hakuna Arafa? Kwanza yani kabla ya kwenda huko na huko. Siku za corona ile aliyekwambia kwamba hakuna ibada ya hija haikufanyika yani, au hakuna Arafa, nani kakwambia maneno hayo?
السلطات السعودية إلى تقليص عدد الحجاج هذا العام بشكل حاد والاقتصار على حجاج من داخل البلاد وعدم السماح بالقدوم من خارجها لمنع تفشي فيروس كورونا.
Maelezo nasema Saudia imeweka idadi maalum, imepunguza sana idadi ya wahujaji kwenda katika kutekeleza ibada ya hija, na wakaweka kwamba wale wanaotoka nje ya Saudia hawaruhusiki kuja kutekeleza ibada ya haji, walioko karibu na Saudia ndio watakaotekeleza. Kilichofanyika ni kupunguzwa idadi ya mahujaji kwa sababu ya kuzuia kuenea corona, si kwamba hija hakuna.
تاريخ الحج يكشف عن أن هذا الوضع لم يكن ربما الأول من نوعه. العرض التالي لزميل محمد رجيب.
Taib, alhasil hii ilikuwa ni habari muhimu sana katika kituo kikuu cha Al Jazeera. Kinaonyesha kwamba si kwamba ilikuwa hakuna haji, haji iko ilifanyika, lakini waliruhusiwa kufanya watu kidogo. Na ukiangalia matukio mbalimbali utaona haya yanaonyesha hivyo. Angalia namna watu walivyokuwa wakifanya tawafu, watu kidogo sana wamepewa gepu hivi mastep na nini. Pana watu kidogo wanazunguka Kaaba na wamepewa gap baina ya mtu na mtu, baina ya line na line, baina round na round. Watu wanafanya ibada ya haji, wala hakukuwa na kwamba eti hakuna haji. Tujalie hakuna Arafa, watu hawakusimama Arafa.
Tujalie hivyo, kuna dharura imetokezea, hiyo balaa kubwa, hakuna ile siku pale hakuna. Tunaelewana vizuri? Tujalie hivyo. Ehe, itakuwaje? Watu watafunga Arafa, hawafungi Arafa? Ya akhi, unajadili mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama unafikiria vile zile thawabu unazigawanya wewe. Maulama wameeleza katika vitabu vyao, wa hadha mahallu albahth. Karne nyingi kina Ibn Kathir wameeleza, yalitokezea matukio huko nyuma yakapelekea watu kuakhirisha matukio ya ibada za haji. Watu watafunga masiku haya 10, tumeambiwa tufunge yote sisi, haya masiku haya walayali na ashir, haya masiku haya. Kwa hiyo tutasubiri siku ya mwezi wa Dhulhijja umeingia, tutaanza sisi kufunga kama kawaida ibada yetu, si ndo? Hakuna hiyo ibada ya hija, hakuna. Basi kesi ni ndogo tu. Sisi Waislamu dini yetu ni nyepesi alafu nzuri. Sisi dini yetu ni nyepesi halafu ni nzuri. Dini yetu inasema ikiingia masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 haya ya mwanzo, ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ashr. Kwa masiku haya 10 tutafunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka ikifika siku ya 9 imo katika haya masiku 10 sisi tunafunga. Sasa Allah tabaraka wa taala atatulipa vipi ujira wa kwamba ile siku ni siku ya Arafa, ya umu Arafa, au si siku ya Arafa? Hii ipo katika mikono yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah tabaraka wa taala zipo karibu sana kwa wenye kutenda wema. Na katika nyingine, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi, shika hii kitu, Allah hapotezi ujira wa wenye kutenda wema, kwa sababu tumetenda wema, tumezifunga siku zote hizi, na ile siku ya 9 iliyotakiwa iwe ndiyo mahujaji wanasimama, lakini hawakusimama kwa sababu ya dharura mbalimbali za kilimwengu. Siku ile haipotei. Allah anasema inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hapotezi ujira wenye kutenda mema. Wallahi ujira ule upo. Vipi atatulipa? Atajua yeye. Moja hiyo. Pili, Allah anasema inna rahmatallahi qarib min almuhsinin, hakika rehma za Allah tabaraka wa taala zipo karibu mno na wale wenye kutenda mema. Idhan tujalie isitekelezeke ibada ya hija, tutajua kuna dharura, na sheria inasema dharura zinaendewa kwa kiasi cha uwezo wake, yani mazingira yanavyopelekea. Bwana, watu wameambiwa wakitaka kuswali katika masharti ya swala ni lazima kustiri utupu, kustiri uchi. Lakini ikitokezea mtu hana nguo hata moja, hata kipande hana, hana cha kujistiri uchi wake, sheria inasemaje? Rudi kwenye vitabu vya fiqh, ataswali vivyo hivyo kwa mujibu wa hali yake alionayo. Au ameungua na moto mwili mzima, hawezi yeye kuvaa nguo, inabidi awe hana nguo mtupu mtupu, ataswali vivyo hivyo kwa hali yake. Utakuja kuniambia kwamba haikubaliwi swala yake kwa sababu yuko uchi yule. Huu wakati wa dharura, ikimalizika ile dharura atarudi kuswali kama kawaida hivyo hivyo. Ikiwa hakuna hija, haijatekelezeka, tutafunga siku zetu kama kawaida tulivyoambiwa, walayali na ashir. Halafu hiyo kazi ya ujira atalipa nani? Tutamfungia nani? Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pointi hapa ni ishu kwamba Arafa twajua kesho, hakuna dharura kwamba hija imeakhirishwa, hakuna Arafa hatu kesho kama huu mwaka tulionao nkesho Alhamisi, wewe wajua. Okay, ingelikuwa hujui hija hakuna, okay, kesi nyingine mbali. Wewe wajua nkesho, mbona hufungi nkesho? Ndio pointi iko hapa. Kwa hivyo haya masala tunakwenda nayo kwa mtindo huu. Huyu mzee wetu ameuliza swali hili, ana maelezo mengi ameyatoa, lakini naona hili swali kidogo limeleta shubha. Watu wameniambia hapa, ustadhi, hapa inakuwaje siku za corona? Kwanza corona hapa sisi tulifunga tukiwa tunaona watu wale pale wanafanya ibada ya hija, watu wachache wamefanya ibada ya hija, na ikitokezea hakuna, basi pia maelezo ni hayo, tutafunga kama kawaida sisi kwa mujibu wa kalenda. Mwezi umeandama, tunakwenda nayo kalenda vile vile. Siku 10 hizi za mwanzo tumeambiwa tufanye ibada, tunafunga kama kawaida, hatuna shida sisi katika masala haya. Natumai insha Allah itakuwa nimefanya kile nilichotaka kusudia kufanya, kuondosha dhima kwangu. Mavideo mingi natumiwa katika hizi siku, lakini alhamdulillah afya ilikuwa haiko vizuri, lakini sasa kidogo nimerecover, naweza kuzungumza insha Allah. Video moja baada ya moja insha Allah zitafuatia hapo mbele, lakini nimeona nianze na hii kwa sababu hii ina wakati maalum. Kesho Hivi tunavyozungumza, ile tukio ni kesho. Kesho ndo siku ya Arafa, my friend, usije ukakosa kufunga kwa sababu tu watu wamekwambia Arafa Nabii Ibrahim, Arafa zamani, Arafa makani. Arafa kesho. Yani kelele zote hizi ka pembeni. Kesho ndo watu wanasimama Arafa pale. Pale wanasimama. Yani wewe unaona hivi hivi wale pale wamesimama, alafu unaambiwa Arafa kesho. Nani atakayekubali hivyo? Hakuna atakayekubali hivyo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi.